Rais.
Wanaforce kuita maana katiba kwanza inaanzia kwenye katiba.
Uchaguzi mnaifanya lini?
Swala la kumuita mtu rais lianzie kwenye katiba. Sisi tulipobadilisha katiba yetu tuliamua kuweka cheo cha rais na makamu wa rais. Sasa kwao unamuita mtu rais, makamu wake ni wapi?
Makamu wake yuko wapi?
Unamuita mtu rais yani au shangazi yake wa Mombasa ndo makamu.
Au Fatma Dewji au yule shangazi wake wa Mombasa. Na hiyo shida huwezi kusubiri shabiki, huwezi kupinga kwa sababu ushapewa kitenge.
Mbona wanapenda kutoa mabomu kila siku? Hilo taingia huko taratibu, tuanzie pale tu, makamu wake nani?
Hewa
Alafu imekuwaje kuwaje, badala ya kuletewa rasimu ya katiba waijadili kwanza kwenye matawi yao, wameletewa katiba kwa lugha ya Kiingereza wakati wanajua kabisa mule waliopo wote ni mbumbumbu. Na alishasema kwamba Ismail Aden Rage alisema wale ni mambumbumbu hawawezi kusoma lugha ya Kiingereza.
basi.
Matokeo yake kamzee wa mwenye elimu ya mkoloni darasa la 4 la zamani ndo kidogo kang'amua mambo machache ambayo hata mtu wa kawaida angeweza kuyang'amua kwa lugha ya Kiswahili. Yule mzee Shaweji vitu alivyoving'amua ni kama kukopi na kupesti, kwa sababu mzee Shaweji kang'amua la kwanza, kasema wajumbe wa baraza la wadhamini, wajumbe wa baraza la wadhamini hawapasi kuwa watatu mpaka wanne, wachache. Kaiangalia klabu ya Yanga, wajumbe wa baraza la wadhamini wako watano. Yuko pale Abbas Tarimba mwenye SportPesa yake, yuko Mama Fatuma Karume mwenye Yanga yake, pale yuko Mkuchika mwenye Yanga yake, pale yuko Mwigulu Nchemba mwenye Yanga yake, pale ukienda unamkuta Antonio Mavunde mwenye Yanga yake. Sheke yule mzee Shaweji kajiongeza kidogo tu kwamba mbona Yanga wanao watano kwao wanao watatu, lakini yule mzee kalalamika kwamba kwa nini hao watu wanaolinda mali hiyo mali wanaoilinda imepangishwa, kwa nini wasipate hata chumba kimoja cha kulala? Ule ulikuwa ni ukolo ambao mimi nishawahi kusema mara nyingi tu, huwezi kupangisha nyumba yako yote ya kulala, yaani nyumba nzima unaipangisha na wewe unaenda kupanga. Wewe usione sisi labda tumemvumilia yule. Sasa tujamvumilia kwa sababu kawaita viongozi malofa wa zamani waloipa uhuru nchi hii.
Aha.
Si umenielewa?
Waliojitoa kwa ajili ya taifa.
Akataja mtu ovyo kabisa. Yaani akaenda kututajia mtu anaitwa Abu Lahabi. Mimi nilipolisikia hilo jina kwanza nilishtuka.
Abu Lahab si amelaaniwa.
Abu Lahabi. Hivi unamjua Abu Lahabi wewe kweli? Kwenye kumbukumbu zako. Hebu nipe ile tabati ya Abi Lahabi.
Mwenyezi Mungu anasema hapo,
Unaijua hiyo? Acha nisome fumau mshairi. Nipe ile tabati ya Abi Lahabi wa taba.
imeangamia mikono ya Abu Lahabi pamoja na mwili wake wote.
Imeangamia.
Mikono ya Abu Lahabi pamoja na mwili wake wote.
Wewe unajua makosa aliyofanya Abu Lahabi mpaka kaangamia mikono na
Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa yeye mali yake, wa ma kasaba, na vile alivyovichuma, na vile alivyovichuma.
wama. Haitamfaa yeye mali yake.
Na hajamalizia hapo,
Unaijua mali ya Abu Lahabi ndio ametuambia kwamba ndio gari lile sio lilipigania uhuru liko makumbusho gani? Hebu tuendelee kwanza.
wa mraatuhu, na mkewe, hamalat alhatab, watafuna ukamba yenye
Shekhe, ninapotaka kuwasifia watu kwanza angalieni, kwa sababu kwa sisi tunaojua ukizungumzia uhuru wa nchi unamzungumzia Nyerere kwanza, alafu wengine wanafuata. Baba wa taifa. Baba wa taifa hili hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani ndio mahali pekee ambapo alipata utetezi wake wa kwanza kutoka kwa mkoloni. Kaenda kuomba msaada kwa watu wa Sunderland wakamzingua, kaja kuomba msaada kwa klabu ya Yanga akapata msaada. Wewe unajua Mwalimu Nyerere alivaa vazi gani? Paka shekhe
kaja na vipensi, wazee wa Magomeni wanamshonea suti, anajua huyu
yule mzee wenu Ngungu si Ngungu si nani yule Kipala yule mwenyekiti wa mchongo, anapotaka kuzungumzia ulofa azungumzie kwenye klabu yake.
kipara.
Pale ndo palipatikana watu malofa walioshindwa kumsaidia Mwalimu Nyerere kupata uhuru wa nchi. Hii ndio klabu iliyotoa msaada kwenye uhuru wa taifa hili.
Godi godi godi. Tuingie ligi ya mabingwa barani Afrika na tunaishuhudia Young Africans yuko pamoja na TP Mazembe, kigogo huyu ametoka kwenye poti A, yuko Young Africans mwenyewe, yuko na UC Alger, lakini pia yuko na Al Hilal ya pale Sudan.
Naam.
Watangatanga hawa hawana nyumbani, ili kundi linatoboa.
Si tunatoboa kwa sababu moja kati ya kundi ambalo hakuna sehemu ngeni ambayo hatujacheza kwenye hii miaka hivi karibuni. Katika lile kundi Sehemu zote tayari tushacheza mpira, tushaenda kwenye nchi zao na tushafanya makubwa. Mojawapo wa kwanza ni wale MC Alger, sio USM Alger, wale MC Alger.
MC Alger.
MC Alger wanatokea Algeria. Wale wenzao ambao ni kaka zao tunasema tu wana finalisti waliochukua kombe lile la shirikisho, tulienda kwenye ardhi yao nyumbani tukaenda kutia chuma pale pale ya Jumaa Shaban Soda Bemba. Wala sio ardhi ngumu kwamba tujawahi kwenda kupata matokeo, tumeenda kupata matokeo kwenye mchezo wa fainali. Sembuse huu wa makundi shekhe, pale sisi tunaenda tunachukua alama zetu tunavyotaka sisi. Yaani sisi ndo tunaamua tuchukue nyumbani na ugenini au tuchukue nyumbani kule tukatoe sare. Yale ni maamuzi yetu. Kwa wale tu MC Alger. Klabu ya pili Al Hilal Omdurman ni moja kati ya vilabu ambavyo tuna visasi navyo kwenye projekti yetu sisi hii chini ya Rais Engineer Hersi Said. Wakati tunaanza nayo ndio alijichomeka Al Hilal Omdurman akatuondoa kwenye mashindano. Na kumbukumbu wakati Al Hilal wanatuondoa kwenye mashindano, mashabiki wa Al Hilal walisimama na kutupigia makofi kwamba hii ni timu bora barani Afrika na itaenda kufanya vizuri. Yaani jicho letu la kufanya vizuri kwenye mashindano kwa mwendelezo waliliona Al Hilal na wanajua kwamba saizi kuna kiama.
Waliliona
Wale watu wamecheza mpaka fainali, wakajana wamecheza robo, saizi wamesogezewa wao. Al Hilal wanajua. Na sasa hivi uzuri wake hawachezi kwenye ardhi yao ya nyumbani. Watacheza kwenye nchi nyingine kwa sababu nchi yao ina vurugu. Ni sisi wananchi tunakwenda kucheza ni uwanja neutral, tunaenda kuokota alama zetu. Lakini TP Englebert Mazembe, mimi na kumbukumbu nao nzuri sana. Nikiwa katika ardhi ya Lubumbashi Kongo, nimesafiri na klabu ya Yanga. Tulienda kuokota alama tatu, goli likipigwa na Faridi Musa Maliki. Haikuwa kipolepole, yani tuliondoka kibabe, tumeenda kwenye ardhi ya Kongo na tukapiga tena katika project ambapo ilikuwa inaanza. Saizi project shehe iko mbali, project shakomaa, project ina Pacome Zouzoua, ina Clatous Chota Chama, project ina Prince Mpumelelo Dube.
Lakini hawa Prince Mpumelelo
Shehe, project imekubali, mashabiki wamekubali. Englebert Mazembe anakupa nje ndani ya game, yani ni kipigo tena cha mara ya pili.
Kupa ndani wakati wanasema
Mabingwa kulipa visasi.
usikute labda anakuja kulipa asasi yale sijui, lakini
Labda wananchi kwa sababu watakuburudika, mtugee shairi la kutoboa toboa pale kwenye hatua ya makundi. Tupe sherehe.
nakupiga unanipa uzito.
Tupe moja.
Yangani kama kiwembe inakata anayekuja.
Naam.
Tunaanza na TP Mazembe Al Hilali MC.
Umeona maneno?
Walete.
Walete hao.
Walete.
Walete tena.
Walete.
Walete kati. Umesahau MC Alger ni Mwarabu?
Shehe, sisi tuna ugeni na Waarabu kweli?
Eh?
Maana si ndio viboko ya Waarabu. Mwarabu gani hajapigwa na Yanga?
Ushapiga sana.
Maana tuko pale tunamtaka national pale katukimbia kapuruchuka nje.
Ah, godi. Ah.
Wewe unafikiri kwa nini wamemteua Mohamed Faki kwenda kuna nini? Kutengeneza hivi vile vipira, kuteua teua. Kwani wewe Faki umjui katokea wapi?
Kasahau.
Umesahau wewe Faki umjui ametokea wapi? Shehe, yani mpaka wanaenda kumteua yule Al Ahly wanamwambia kabisa, oya chagua unavyochagua, simchague Yanga. National alipotokea hapo.
Mi nimeona mitandaoni watesi wenu wanasema mwaka huu ndo mwisho wenu, hamwezi kwenda mbali.
Madunduka.
Yaani wao wanasema ndo wana nafasi ya kufuzu robo finali,
Madunduka. Sema tu
Wang'ong'o.
lakini nyinyi hamna kitu.
sio watesi, sema madunduka.
Wang'ong'o. Wang'ong'o.
Au kwa mnasema wewe
Sikiliza yule sasa hivi mwenyewe hana cha kuongea na hana pa kuongea. Yule na Waarabu wawili. Yule Mwarabu yule pale tu kapata naye shida.
Constantine Satisfaction
Leo unamwona kawaida?
Wa wapi?
Constantine wa Algeria.
Unamwona kawaida?
Basi.
Nye kwa au
Mpira Afrika utaki
Basi.
aje waulize namna ya kucheza pale Algeria.
Basi. Ehe, na sisi kodi hatuwapi.
Aje atuulize sisi tumpe kodi.
Sababu si ndo timu pekee iliyoshinda pale.
Kwa sababu nyinyi mmeshinda pale.
Aje atuulize sisi tumpe kodi.
Kwa Simba waje waulize.
Waje watuulize tuampa kodi ya kucheza Uarabuni Algeria. Lakini kwangu mimi naamini wana kundi gumu sana kwenye kundi lao kuwekewa Waarabu wawili wale, wana kundi gumu na kwa sababu ya level zao. Unajua level ya madunduka sio kwamba zile timu labda ni ngumu hivyo, zile timu ni za kawaida sana, ila kwa sababu level yao ni ndogo, wamekutana na wale wataonekana na level moja sawa ya kwenda kupambania, ila si kwetu ni majiant. Yani sisi hivyo, rais wa CAF, rais wa Al Ahly wamegoma kukutana na Yanga. Wewe nani atakutana na Yanga? Nani atakutana na Yanga? Ila wasijichanganye, robo finali ipo. Msako huu mpaka robo, yani mpaka tumkute Mamelodi, tumkute Al Ahly. Huu msako mpaka finali.
Lakini lile kundi ni kama limekaa kimtego sana kwenu, yeyote yule ana nafasi.
Hamna, halijakaa kimtindo kama
Sio yeyote. Yanga ndo ana subiri kwenye kundi, subiri kwanza.
Wewe unaenda na nani? Haya, wewe unaenda na nani?
Sio yeyote ana nafasi, Yanga ndo ana nafasi alafu wengine.
wengine wanafuatia. Kundi lile anaongoza Yanga kwa alama 12.
Eh?
Anaongoza Yanga lile kundi kwa alama 12 kati ya 15. Kati ya 15. Tupigie mahesabu kwamba tutafungwa.
Eh?
Ni kwamba tutaacha sare, yani hatutafungwa. Sisi tunashinda michezo ile kundi, kwenye lile kundi alama 12 tunazikamata pale. Benjamin Mkapa 9 na 2 za ugenini zipo pale.
Naenda Algeria ujue.
Tunakusanya 6 za ugenini zile za huku na huku. Tunakusanya. Shika maneno yangu leo, nakwambia mimi Godi. Na hilo nakwambia leo, mashabiki wa Yanga tujiandae kwenda Benjamin Mkapa kwa wingi. Ndio jambo ambalo limebaki kwenye jukumu letu. Rais wetu ashatuandalia timu nzuri, ametuandalia timu iliyo bora na tayari malengo ya msimu huu ni kuvuka robo finali. Lililobaki ni mikononi mwa mashabiki wa Yanga. Sisi tukiamua kwamba tunaamua, hamna timu ya kutuzuia, hamna hata moja. Hiyo nakupa mimi, yani hamna. Yani hivi wewe, sisi tunafungwa na nani pa? Tunafungwa fungwaje? Yanga hii unaifungaje?
Oh, unaifungaje?
Unaifungaje? Yanga
Yanga Afrika inafungwaje?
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 Wenzenu wanataka kujenga chuo, nyinyi mnapiga piga nyimbo tu.
Ehe.
Madrasa.
Madrasa hiyo.
Ustaz nani?
Madrasa Ustaz Mo. Ustaz Mo.
Chuo cha mpira.
Ustaz Mo.
Mo. Madrasa.
Ustaz Mo.
Muulize, niliona hundi ya bilioni 20 kumbe
Kubwa ni.
Anataka kujenga madrasa.
Sikiliza, sikiliza. Godi, sikiliza ni wawe hapa. Naona wamesubiri, wamefika kuanza kujenga chuo.
Moka kuja huko.
Wewe hujasikia kwenye mkutano mkuu?
Alafu akaambiwaje?
Sio mnaimba tu.
Alafu akaambiwaje pale kwamba bwana, ili atimie haya lazima upigwe pididi kidogo, wauni wote wakanuna hivi.
Wengine sikiliza, unataka viwanja vitano. Cha kwanza umekimaliza.
Cha kwako una kitu kimoja una.
Cha kwanza hujakimaliza, unataka viwanja vitano.
Anajenga na swimming pool na kumbi za starehe.
Hapa anaimbaje?
Za kwako
Tumekuja na vigeregere na vigeregere na vigeregere.
na vigelegele na vigelegele.
Shekhe GSM unamkuta anafanya hayo mambo.
Ngoja. Wewe nyinyi hamuogopi?
Tajiri bwana, tajiri.
Timu inajenga chuo.
Oya, tajiri anasema tumekuja na
Koji umeona wapi?
Na vigeregere na vigeregere.
vigelegele na vigelegele na vigelegele.
Timu inajenga chuo.
Oya, mzee wangu karudi nyumbani, karudi na kanga.
Anakuja kujenga madrasa wa mpira Sikiliza.
Nikamwambia, unajua sasa hivi anaitwaje? Kanga moja ndembe ndembe laki si pesa.
Laki?
Wale wanaitwa kanga moja ndembe ndembe laki si pesa.
Kanga ndembe ndembe laki si pesa.
Unawajua?
Sostenes, sikiliza.
Wewe subiri uone chuo.
Sostenes, Sostenes.
Wewe subiri, unawajua kanga moja ndembe ndembe laki kwao sio pesa? Unawajua?
Mimi siwafahamu.
Wamepewa jana, kila mtu sasa hivi ana kanga Kisugu na huku kanga imeandikwa karibu nyumbani.
Mzalamu nasikia imtosha, ameenda kuunganisha.
Ukionacho
Mzalamu ile kanga
Mzalamo kanga yake imeandikwaje?
wote wameenda laki si pesa, kanga ndembe ndembe.
Ndembe ndembe.
GB 64 nayo imeandikwa hivyo kwa sababu
Jibi, huyo ndo kabisa.
Wote
Oya, jibi 64 kanga yake nimeiona. Karibu nyumbani, uyaonayo yasikiayo yaache hapa hapa.
uyache hapa hapa.
Kwa jibi 64 kanga yake imeandikwa hivyo. Oya.
Mwingine la uchungu alisahauliki.
Sasa hivi la uchungu hiyo ya nani hiyo ya Kemziwanda wewe?
Alisahauliki. Sawa sawa.
Oya, kanga moja moja ndembe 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 laki kwenu sio pesa, tumewaona.
Na tajiri alisema amerudi kwa ajili ya kuhakikisha Simba inachukua ubingwa wa Afrika.
Zile kanga wavae tarehe 19.
Huwezi kuchukua ubingwa kwa kupiga vigeregere.